Amina, amina. Bwana Yesu sana.
Amina. Babangu unaitwa nani kwa majina yako kamili?
Okay. Mimi naitwa Trifon Andrea Igama na nafasi yangu katika utumishi mimi ni askofu wa haya makanisa ya Revival and the Praise Fellowship Church. Ni mwangalizi wa haya makanisa yote Tanzania. Karibu sana.
Asante baba, manake leo ilikuwa sherehe ya kumshukuru Mungu miaka 10 ya utumishi wa Mungu ya kanisa letu.
Ndio. Ndio.
Tumeona watumishi mbalimbali walikuwa wametoka hapa, tukaongea na baadhi ya watumishi mahali hapa, wakafurahi sana kwa ajili ya jinsi huduma walivyoiona inavyozidi kuendelea.
Ndio. Ndio. Niliongoza sala ya toba katika kanisa la TAG. Askofu pale alikuwa na pale anaitwa Mwananyamala Sipata pale uwanja wa mpira. Nikapokea pale, lakini nilikuwa naishi Salasala. Nikaenda kwa sababu kule Kinondoni ni mbali, basi nikawa nahudhuria kanisa la Full Gospel pale Mwenge kwa mchungaji Askofu Kakobe, lakini sikukaa sana pale. Bahati nzuri nilikutana na mchungaji wangu, Mchungaji Obadia Lusumo. Nilimpa lifti barabarani, lakini katika kumpa lifti kwa sababu ya kiu, mchungaji akanisikiliza, akanisikiliza mpaka tulipofika nyumbani tukaachana. Akanikaribisha karibu kanisani kwetu. Wapi tunamkesha pale KLPT. Ni kanisa la Kipentekoste Tanzania hapo Salasala. Baada ya pale nilienda kwenye mkesha. Sasa cha kushangaza ni kwamba nilipofika kwenye mkesha, sasa nikamkuta yeye ndio mchungaji. Nikajua hii ni neema ya Mungu. Baada ya hapo, kwa sababu nilikuwa napenda sana maombi, tukashiriki ule mkesha. Basi tokea pale nikahamia pale KLPT. Nikahamia KLPT. KLPT toka pale nikaendelea na huduma na ndio nikakulia pale wokovu, nikajifunza kufundisha na nini. Baada ya hapo nikaenda chuo Nairobi, kule maeneo ya Thika. Nikatoka kule chuo nikarudi tena Tanzania KLPT. Sasa utumishi wangu ndivyo nilivyoanza. Baada ya muda nikatoka KLPT, nimekaa sana, lakini baada ya muda nikasikia kiu na shauku ya kufungua mahuduma. Mchungaji wangu Obadia akanipa cheti cha uinjilisti cha KLPT. Nikaenda Songea nikafungua huduma, nikaiacha nikarudi Dar es Salaam. Kufika Dar es Salaam kule Songea, kwa sababu nilikuwa nachunga sasa na mimi na cheti cha uinjilisti, ikabidi kuna kanisa moja inaitwa PMC, Pentecostal Mission Church, likanichukua likanipa cheti kama vile ni kujiunga na ile kanisa. Kwa hiyo nikachunga chini ya ile kanisa, basi nikarudi Dar es Salaam, nikaenda nikasoma, nikarudi tena, nilipomaliza kusoma ndio sasa Mungu alisema na mimi nifungue huduma tena, ndio watu wakapata macho. Bahati nzuri ndio nikapata huyu baba mwenye hili kanisa ambaye sasa ni marehemu. Yeye ndio akaniambia kwamba tuwe pamoja. Kwa hiyo nikaanza na hii kazi. Na Mungu alinionyesha hii sehemu kuja kufungulia hapa huduma mwaka 2014 alisema na mimi mwishoni, lakini ilipofika mwaka 2015 ile shauku ya kufungua huduma hapa ndio yule baba nilipomuona, ndio sasa yeye mwenyewe akatoa hili eneo kama kukodi hivi. Ili baada ya muda tukachukua sehemu ya huduma ya kwa hiyo nikajiunga na kanisa la IPF, Revival the Praise Fellowship kwa namna hiyo. Nilipojiunga kwa muda mfupi, yule baba akanikubali vizuri, akanipa umakamu askofu mkuu wa hili kanisa Tanzania. Unaona?
Sasa baada ya hapo, baada ya miaka miwili, baada ya mzee kunipa ule umakamu wa askofu mkuu Tanzania, baada ya miaka miwili yule baba akawa amefariki. Nafasi yake sasa ya kuwa askofu mkuu nikaichukua mimi. Tukaanzia pale. Bahati nzuri Mungu ni mwema, tukahakiki kanisa, serikali ikakubali kuhakiki. Kulikuwa na mapungufu mengi ya usajili, namna katiba ilivyoandikwa na namna ilivyosajiliwa. Lakini mwaka ile 2020 wakaniletea barua. Kwa hiyo hii kanisa ikabidi litengenezewe katiba mpya, muundo mpya na leseni mpya. Kama unavyoona, hii sasa ndio logo ya kanisa hii hapa. Hii ni logo ya kanisa ambayo sasa ni mpya. Logo ya kanisa ya kwanza ilikuwa ni Biblia iliyojifunga, lakini hii ni Biblia ambayo imefunguka, iko kimataifa zaidi. Unaona kwamba hii ni dunia, dunia yote inaabudiwa chini ya nini? Ya msalaba. Dunia nzima hii hapa, na hii hapa ni Biblia, na hii hapa ni moto, kuonyesha kwamba Roho Mtakatifu anafanya kazi mahali hapa. Unaona? Unaona sasa tukaweka hii logo mpya kwamba ni dunia nzima watu wanahitaji neno la Mungu. Wanahitaji neno la Mungu. Kwa hiyo kutoka pale ndio hiyo historia fupi ya kanisa. Kuanzia mwaka 2015 tulifungua hili kanisa mahali hapa. Lakini hili kanisa halikuanza mwaka 2015. Hii kanisa limeanza mwaka 2008. Lilisajiliwa.
Nini maana ya yani chanzo cha huduma? Maanake hakuna kitu kilicho hata tuseme mziki wa sababu wanaweza kama mchezo, na ulijisikia tu kuokoka, aidha kuna changamoto zimekubana, ukapita sehemu ukasema hapana, hapa lazima nimtafute Mungu. Aidha tu umeamua tu kuokoka kama kuokoka, manake mpaka kufika hapa naamini kabisa kuna changamoto kanisani umezipitia. Sema hapa sidhani kama nitaweza, hapa itakuwaje, lakini Mungu akakutokea na ukamshinda. Mpaka siku ya leo mtumishi wa Mungu ako na hili kanisa mpaka leo hii limefika, tunashukuru. Na naweza kusema tumefanya vitu tofauti, lakini kizuri sana katika huduma. Fanya vitu vizuri sana, Mungu awabariki sana.
Yeah. Unajua huyu Yesu ana mambo mengi. Na mambo mengi. Mimi chanzo cha wokovu, mimi sikuokoka tu kwa kupenda, kama tuzungumze kitu kama hicho. Yaani si tu kwamba nilikuwa na shauku niwe niokoke, sio nihubiri injili, nifanye nini. Sikuwa na hiyo shauku. Kwa sababu kwanza nilikotokea mimi, asili ya dhehebu langu mimi alijui mambo ya wokovu. Wazazi wangu kizazi chote hakujui wokovu. Kwa hiyo sisi sana sana ni hospitali ukiumwa, ukiumwa kwa waganga wa kienyeji, hicho tunachojua dawa za mitishamba. Lakini swala la wokovu hakuna. Sasa mimi chanzo cha kuokoka kwa kweli ni ugonjwa. Nilipata ugonjwa ambao nilidumu nao kwa muda wa miaka 17. Siponi. Nimetumia dawa za aina zote za hospitali na za kienyeji. Siponi. Nimeenda kwa waganga wa kienyeji wa kila namna. Siponi. Hospitali za kila aina. Siponi. Nikienda hospitali hawaoni tatizo, ila mimi ninaumwa. Kwa hiyo nilifikia hatua nikabadilisha mpaka dini, kiasi nikabadilisha mpaka dini, nikawa Muislamu ili nipokee nini uponyaji, lakini ikashindikana. Nimeomba, mimi nilikuwa nasali sana katika dhehebu langu, mimi nilikuwa swala tano katika dhehebu langu, lakini sikuona uponyaji.
Nimeenda mpaka kuzimu baharini huko pale Oyster Bay. Pale Selander Bridge kule na ndani walikuwa wanasema zamani kuna kuzimu, ndio njia kwenda kuzimu ndio kule. Nimeenda lakini siponi. Nimelala juu ya kaburi la bubu ili ugonjwa wangu utoke ndani yangu uende kwa yule mwili, kwa yule ile maiti ya kule ndani. Ili unahamishwa ugonjwa sijui. Lakini sikupona. Nimepigwa ngoma sana hizi za kupandisha mapepo kwa waganga wa kienyeji, lakini sijapona. Kwa hiyo nikawa nimekata tamaa. Mara mwisho niliambiwa nipelekwe kwenye kisuguu nikanyolewe nywele alafu wanichanje dawa. Ili wakichanja ile dawa ndio nitapona. Sasa hapo ndipo ilipoanzia. Naambiwa ninyoe nywele, wanichanje dawa nini chale kwenye kichuguu ndio nitapona, wakichanganya mafuta ya ng'ombe. Sasa nilipotoka pale nikaja nikamwambia mke wangu. Akasema utapotea. Kuna mtu mmoja hivyo hivyo, ndio historia ya zamani, alienda kwa mganga akamwambia akamchanje nini chale kwenye kichuguu. Yule mtu akishuka chini anakuwa simba. Akipanda pale kwenye kichuguu anakuwa tena mtu. Sasa yule mtu alishikana njaa sana, mwisho akabidi tu ateremke afe. Watu wamumue simba simba simba. Kwa hiyo nikakata tamaa ya kuishi kabisa. Nikasema sasa inatosha. Wacha Mungu anichukue. Nimekaa sana. Lakini Mungu ni mwema. Nikiwa nimekata tamaa kabisa ya kuishi duniani. Ilikuwa mchana saa 7 kuelekea saa 8. Nilikuwa na maumivu makali sana ya matumbo. Lakini nikalala. Nilipolala ndio chanzo, nataka ndio chanzo cha kuokoka sasa. Nilipolala ndio hivyo nilitokewa na Yesu, alinitokea, aliniangalia kwa huruma sana. Alafu akatoweka. Lakini siku ya pili yake tena haraka haraka nikakutana na vijana walokole kama watatu wamevaa suti zao wanapendeza. Nikawacheka, Mungu akaniambia kwamba hao unaocheka, nikasikia sauti inasema hao unaocheka ndio waliofanikiwa sana kuliko ni wewe uliokufa. Lakini sasa toka pale Mungu ni mwema, nilienda Mwananyamala pale, Mwananyamala pata uwanja wa mpira pale, nilikuta kuna mkutano wa nini wa Injili. Nimekata tamaa kabisa, nilikuwa sitoki jasho mimi. Ilikuwa mwili wangu ukongo natoka vumbi. Vumbi kabisa. Nilikuwa sitoki jasho. Siwezi kula wala kufanya nini. Nilienda Mwananyamala kwa sababu nikafanya shughuli Mwananyamala, nikaenda pale. Nilipofika pale ndio kulikuwa na mkutano wa Injili TAG wanahubiri. Mchungaji Askofu Swai, lakini mhubiri alikuwa Kitoi. Yule kijana sitamsahau mpaka milele. Anaitwa Mchungaji Kitoi. Alizungumzia sana swala la dhambi. Yeye alibezi kwenye dhambi. Wacha nikamsikilize pale jirani. Lakini kuna moyo unaambia usiende, mwingine anambia nenda, usiende, usiende. Lakini ule kusema usiende ukashindwa, ikabidi niende kwenye ule mkutano. Nilikuwa nimekaa mbali sana. Lakini ile kufunga na kufungua najikuta niko mbele ya ile madhabahu. Anasema watu wanayetaka kuombewa wanyoshe mikono. Mimi nilikuwa wa kwanza. Sielewi nini kilichonivuta pale, sielewi chochote kile. Mimi nikanyosha mikono, tukaongozwa pale sala ya toba. Lakini wakati anaombea sasa, niliona jasho linaanza kutoka kwenye kwapa, nasikia vitu vya baridi kwenye mwili wangu. Nikasikia sindano kwenye mwili mzima zinachoma sindano. Zile sindano zinaumiza lakini haziumizi, kama zina utamu fulani kwenye mwili wangu. Mwili mzima nikaanza kuona jasho. Useme kwa niaba. Kwa hiyo hicho ndicho kilichonifanya mimi mpaka sasa hivi nipo ninahubiri Injili. Mungu alisema niwasaidie wengine nihubiri Injili.
Amina. Naona watazamaji wa Wasafi TV, huyu ni babangu katika matunda yake tuseme alituongoza mimi mwenyewe. Lakini mwenyewe nilivyokuwa nakuja hapa pia na stori yangu, lakini kwa sababu leo niko kikazi zaidi, nimekuja kwa ajili ya kwa ipo siku nitakuja kwa ajili ya kuambia mimi nilikuwa pia ni nani. Ni kweli umerudi kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye uhitaji. Mateka tuendelee matunda ya Mungu kwa sababu kweli hiyo story unavyohadisia na hivi ninavyokuona umependeza, kunaonekana ni kijana kabisa.
Endelea.
Tumekusikiliza vizuri. Kuanza mwanzo wa kuokoka mpaka kufikia. Na vipi toka ulipoanza kuokoka, ina maana ni maisha imeenda kama kusema kwa Yesu kuna raha. Ile raha tu, hakuna vikwazo, hakuna mabonde, hakuna milima, aidha kuna vijibonde bonde na vilima milima. Hapo kukoje wanaposema kwa Yesu kuna raha, kwa Yesu mimi ni tambarare. Hiyo unaizungumzaje kama askofu, maana ndio maana sasa hivi umekuwa na cheo kikubwa cha baba askofu.
Yeah. Mtu wanaposema kwa Yesu tambarare ni wale waimbaji. Wa moja inaweza kuwa ni kuattract watu waingie kwa Yesu, lakini kwa mimi sasa nasema sio sahihi, kwa sababu usimwambie mtu uongo. Hakuna sehemu yote tambarare. Kwa Yesu sio tambarare, bali kwa Yesu kuna kuyaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Yaani kuna unaweza kupita kwenye bonde la uvuli wa mauti, kwenye matatizo, lakini ushindi upo. Sio kwamba hupiti kwenye matatizo. Matatizo yako mengi. Sio kwamba hutasema vibaya, sio kwamba hutachukiwa, sio kwamba hutaumwa, eh? Sio kwamba labda pengine utakuwa kila siku una hela tu. Sio kwamba kila siku utakuwa na furaha. Ipo, lakini sisi huwa tunatiwa moyo kwamba tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu, yaani kwamba sisi tutakuwa washindi. Lakini matatizo yapo hata katika huduma. Sio ukiwa kama wewe ni mchungaji ndio wewe kila siku na raha. Hapana, kuna matatizo yapo, kuna mapito, kuna kushuka na kupanda, yenye ipo. Mtu asikwambie ipo. Siku nyingine unakosa amani, siku nyingine unakuwa na amani. Lakini tunakuwa washindi hata kama tunapita kwenye hayo matatizo, lakini bado sisi ni washindi. Hicho ndio cha kututia moyo. Lakini mtu asikwambie kwamba hata kama unachunga ya duniani, unachunga watu wengine kipesa, wamekuzidi, wana maarifa makubwa. Sasa kuwafanya wale watu wakukubali wewe kwanza, hiyo ni kazi inataka neema sana ya Mungu. Kwa hiyo kuna matatizo yako mengi ya kiuchumi, ya kukataliwa, ya kusemwa vibaya, matatizo yako mengi. Isipokuwa tunachosema kwamba ukiwa kwa Yesu, ukiwa ndani ya Yesu, kwamba kila kitu Mungu ndio anayekuamulia. Kwa hiyo maana yake kwamba ukiwa ndani ya Yesu kwamba kuna jambo moja tu ambalo hilo naweza kusema kwamba haliwezi kufanyika kwako, kurogwa. Sawa, eh? Kurogwa, kama huna matatizo yote huwezi kurogwa. Hicho ndio naweza kuhakikishia kwa 100% huwezi kurogwa na mtu yoyote. Kwa nini Yesu amekupa amri juu ya hao mapepo, juu ya hao wachawi, juu ya watu wote? Kama wewe unavyoona Danieli aliomba yeye ndio mkuu wa wachawi, wa wanajimu, wa nani, watu wengi. Yaani unakuwa na amri juu ya vile vitu vyote. Kwa hiyo kurogwa ukiwa ndani ya Yesu Kristo, hiyo hakuna. Ila kuumwa malaria ipo, kwa sababu malaria sio uchawi. Sema amina. Malaria sio uchawi, kwa hiyo mtu asikudanganye. Au kipindupindu sio uchawi. Kipindupindu maana yake umekunywa maji machafu. Ama umekula vyakula vichafu. Typhoid vile vile umekunywa maji yasiyochemshwa, sio kama sikosei. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba ile ni mapepo, sio kweli. Sawa. Ila mapepo ukiwa umeokoka, ukiwa yanakusumbua, ujue una matatizo, umemwacha Mungu. Hicho na mia kwa mia. Lakini matatizo mengine yote yapo. 100% yapo. Yapo matatizo. Hata kama wewe utaombea watu wanatembea, viwete wanatembea, vipofu wanaona, lakini wewe bado unakuwa na matatizo. Hata huyo Yesu mwenyewe alikuwa na matatizo. Si unaona walikuwa wanataka kumua, si matatizo haya, wanataka kumpiga mawe, haya naye anawakimbia, saa zingine anatoroshwa, saa zingine matatizo yapo. Unaona wakina Petro wenyewe walikuwa na upako mpaka kivuli chake kinaponya watu, lakini yeye mwenyewe Petro alikuwa anakamatwa, anafungwa gerezani, anapigwa viboko. Matatizo yapo. Kwa hiyo mtu asikwambie kwamba yeye hana matatizo kwa sababu yeye ni mtumishi wa Mungu. Huyu anadanganya, wala sio kweli. Matatizo yapo, lakini katika yale matatizo sisi tunashinda na zaidi ya nini? Kushinda.
Anasema hata kama mtapita kwenye bonde la uvuli wa mauti, mtapita kwenye moto, lakini mtapita salama.
Kwa majina naitwa Agnes Christian Martin, nilikuwa na baba yangu Askofu. Mimi nimemzoea jamani babangu kumuita Gama, Askofu
Trifon Emilian Gama.
Askofu Trifon Emilian Gama.
Emilian Gama.
Nilikuwa naye baba yetu kabisa mpendwa. Jamani, mimi ni mtoto wa hapa. Karibuni sana sana. Unaweza kutufuatilizia katika TV yetu ya Sata TV katika mambo ya dini. Ili kanisa linapatikana maeneo ya Songas. Baba atanisaidia kutambulisha.
Yeah. Patikana ukitoka Mbuyuni unaelekea Little Star, zamani kulikuwa na ukumbi pale Tanzania. Tupo Tanzania, Dar es Salaam, tuko Dar es Salaam Tanzania, eneo la Salasala.
Maeneo sasa.
Salasala Songas. Tupo karibu na uwanja wa mpira wa Little Star. Eneo moja kulikuwa na kanisa la kulikuwa na zahanati ya Baraka. Sisi tunapatikana hapo. Kanisa letu linaitwa Revival and Praise Fellowship, yani kanisa la uamsho na sifa. Tunashughulika sana na uamsho na sifa, tunashughulika sana na maombi na maombezi, tunashughulika sana na deliverance, tunashughulika sana na kufundisha kweli, tunashughulika sana na ushauri na saa, kwa sababu kitu kimoja tumekuja kugundua, sio watu wote wanayepagawa na mapepo kwamba wana mapepo. Kuna watu wengine wanapagawa kutokana tu na matatizo ya maisha. Kwa hiyo wakija hapa wanapokea ushauri na saa, hakuna kuombewa, mtu anapona. Namba ya simu ni 0687 31 21 61. 0687 31 21 61. Nje ya Tanzania ni unaweka msalaba, namba yangu ya WhatsApp yo msalaba 255 68 7 31 21 61. Hiyo ndo namba yangu ya WhatsApp, napatikana masaa 24 wakati wote. Karibuni sana wote.
Misondo kwa jina la Yesu awatunze, ni tunawapenda sana na tunawakaribisha sana sana sana. Baba yetu jamani hatozi hela, si ndio baba?
Mimi
Baba yetu hatozi hela jamani.
nimeambiwa niwasaidie watu bure.
Yaani ameambiwa awasaidie watu bure, na ukija mahali hapa hakika hutatamani kutoka. Mimi ni wa kwanza, nimependeza. Ipo siku nitawaonyesha picha ninakuja hapa, ndio mtajua mimi nilikuwa nani na Mungu amenifikisha hapa. Ni neema ya Mungu jamani. Baba asante sana, tunakutakia amina amina.
Asante sana mwanangu, na Mungu akubariki sana. Na ibariki kazi yako.
Usituchoke baba, tutakuja.
Ambariki na kameramani wako. Na hiyo kampuni yenu Mungu aibariki sana.
Amina amina baba.
Asante sana.
Asante sana.
Haya, asante sana.
Kule nyuma nitachangia.
Wakikuona John wanahitaji kufanya nawe collab, watakupataje katika mitandao ya kijamii?
Nyosha mkono wako juu. Ombeni.
Unapatikana kwa jina gani?
Wewe una shilingi 1,000, wangapi wana 1,000?
Kwa jina langu bado sijamaliza.
Wewe Talimu mdogo yuko wapi?
Kwa hiyo ndo natamani, ila ndo nilikuwa natamani hilo, ila bado.
Yule mwanangu mdogo. Talimu mdogo. Ana shilingi 1,000. Njoo mwanangu, njoo nyosha mkono wako.
Eh,
Hata kama utaingia mimi.
Kwa hiyo John, unaweza kuniambia hauna mtandao wote wa kijamii sasa hivi unaotumia
Andika barua pale. Huyu hapo bwana, huyu
mtandao wa kijamii.
kama Facebook, WhatsApp,
andika Talimu mdogo hapo. Bwana asifiwe sana.
YouTube?
Tunataka mbarikiwe.
Na kwa hilo pia bado ndo nilikuwa ninajipanga ili niweke mambo sawa, na ndo nilikuwa ninamuomba na Mungu ili aweze kunisaidia ili niweze kufanya hilo jambo.
Sio kwamba tunakuja kuomba, tunamjua Mungu miujiza. Leo mara nyingi naambia, yaani wewe usiposimama usitegemee kwamba gari la Mungu italala. Mungu hata mawe atayaamsha.
Naamini na Mungu atanisaidia.
Mungu anaamshaga mawe kwa sababu hizi dola hizi mimi haja tu aokole
Kuna wengine hauna mtandao wa kijamii, anahitaji kufanya naye kitu, yaani anahitaji kuona, je, atakupataje pataje?
mawe ambazo.